Jana nilikupa story ya CALISAH, huyu ni model kutoka Tanzania, akiwa anampa onyo kali sana Fahyma kwamba afute kile alichomtumia DM na la sivyo atakuja kukiweka hadharani, na hataki kufanya hivyo kwa sababu hataki kudhalilisha wanawake, na akasema anampa masaa 9 tu. Asipofuta basi atakuja kukiweka hadharani. Sasa kilichotokea ni kwamba CALISAH amemalizana na Fahyma vizuri kabisa baada ya Fahyma kufuata maagizo ya CALISAH kuwa afute vitu alivyokuwa akimtumia DM kabla hajaviweka hadharani. Sasa kilichotokea ni kwamba Rayvanny pia aliingilia kati na kumfuata CALISAH kwenye normal text na kumuomba tu afute hiyo post aliyoposti Instagram ambayo inamuhusu mama mtoto wake. Lakini kuna muda fulani ilikaa kaa CALISAH kaja kuifuta baadaye, lakini mwisho wa siku nimekuja kukwambia tu kwamba CALISAH amemalizana na Fahyma kwa sababu Fahyma amefuta kile ambacho alikuwa amemtumia. Lakini pia CALISAH ametoa onyo kali sana kwa wadada ambao wamekuwa wakimDM. Anadai kwamba anapokea DM nyingi sana na sasa hivi hatojibu DM ya mwanamke yeyote yule. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl, always niko hapa kukupa story zote zinazo trend upande wa burudani. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, niko hapa kukupa hii story ya CALISAH. Sasa CALISAH kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye ameposti hii ni DM, muonekano wa DM ambayo ilikuwa imerequestiwa na Fahyma kwamba amemtumia kitu CALISAH. Though ishafutwa hapa, lakini CALISAH ameicapture alafu akaposti akaandika asante kwa kunielewa, hii kesi imeisha, akaweka hashtag na heshimu wanawake. Alafu akaweka message za Rayvanny pia ambazo alikuwa amemtumia. Hii namba inaishia 32. Hii namba hana mwenyewe, kuna sehemu ameificha pia ili watu wauni wasije wakapita na namba ya Rayvanny hapo. Alafu Rayvanny anaonekana hapa anamwambia mzee wangu Vanny Boy hapa, naomba futa hizo mambo mzee wangu, we don't have to treat each other like that, respect me my brother kama ambavyo unafanya kwako. So yeah, ameposti zote hizo CALISAH. Alafu mwishoni akaandika naomba kuanzia leo nisione DM ya mwanamke yeyote kwenye inbox ya Insta yangu. Kama ulituma kitu na hujajibiwa ujue nimeona na nimeamua kupuuzia. Next time sitaandika vitu vyote hivi. Situmii WhatsApp na sifungui DM isiyohusiana na kazi. Narudia, sijibu na sifungui DM isiyohusiana na kazi. Asante kwa kunielewa. So huyo ndo CALISAH anazidi kusisitiza kwamba nyinyi wanawake ambao mmekuwa mkimtumia vitu, sijui you're so handsome, sijui ni hivyo vitu CALISAH hatumii kwa sasa hivi. No, he is fine. Thank you madam. Nenda kapeleke huko sifa zako ambazo unataka azipokee CALISAH. Kwa sasa hivi anakuambia yuko busy na kazi jamani, ashasema DM isiyohusiana na kazi hajibu. Sasa Fahyma sijui alimtumia nini CALISAH, sijui ndo alimwambia we have to do something like, you know, I don't know. Lakini CALISAH amesema hapokei DM ya mwanamke yeyote sasa hivi, haifungui. Na kama umeona ulituma DM ujue alishaifungua ila ameipotezea. Kwa hivyo heshimu taratibu ambazo amejiwekea kwamba DM isiyohusiana na kazi hatumii kwa sasa hivi na wala hatofungua. Lakini pia kama una mtext WhatsApp utajua unachati na nani kwa sababu yeye hatumii WhatsApp. Vile vile kama umebahatika kuwa na namba yake, yanasema hatumii WhatsApp. So wakina dada, kuna wanaume wengi sana huko Instagram, watafuteni. Hata ukitaka mtu ambaye amejazia kama CALISAH, mweupe, yuko na tattoos, utawapata kawa DM hao. CALISAH yeye hataki sasa hivi. Mwisho wa siku atakuja kuposti vitu hadharani uanze kudhalilika ndugu yangu. Mwenyewe anasema hataki kudhalilisha wanawake. Kwa hivyo kama kuna DMs ambazo mnamtumia hataki, mumuelewe. Jamani, watu wanasema huyu mbona kama anaringa, ana nini? Sasa nataka kuona hizo comment hapo chini. CALISAH ndo kashasema hivyo. Kwa hiyo kama na wewe dada ushatuma DM huko, kaona kaipotezea, hataki. Drop your comment ba. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Instagram, mimi nafungua DM zote. Naitwa Sarafina Jerry Official. And just like that, I'm done. Bye.